Mambo zenu vipenzi vyangu, mko poa? Natumai mko poa. Jamani, samanini sana. Siku hizi nachelewesha sana story. Nina mambo mengi, mengi sana. Tuendelee na story. Yule dada anasema alipewa, yani aliambiwa kama kuna wateja wanakujaga kununua, yani wanakuja kununua wasichana. Yani wateja wanakuja kama yani wanakuja mle ndani kama darasa, yani anasema anachaguliwa msichana, haya, yani wanachagua anayemtaka, wanalipa hela kwa bosi, wanaondoka. Na huyo msichana anasema akaambiwa na wasichana wengine, yani akasema bosi, yani huyo mtu anayekuja kununua, yani ambaye ameanzisha hii kitu ni mkijana tu mdogo mdogo. Kwa hiyo anakuja kishafika anamwambia mkaoge, mnaenda mnaoga, mnavaa vizuri, yani mnavaa vizuri. Kwa watu wakija wanakuja kuwachagua, wananunua. Wenye kuchagua anaenda kulala na msichana humo humo. Yani hivyo ndivyo wanavyofanya. Wanasema kuna mabosi wanakuja humu kustarehe tu. Wanakuja kustarehe, kwa hiyo wanakuja wanachagua wasichana wanaowataka, wanaenda kulala nao. Na ni lazima ufanye kwa sababu yani unashikiwa bastora. Ni lazima ufanye. Huyo msichana anasema alifadhaika sana. Anasema lakini akawa amevumilia tu. Sasa atafanyaje? Shida akalizuazua yeye mwenyewe, aling'ang'ana kutoka nchini kwake akaenda kwenye manchi ya watu, tamaa zikamponza. Basi anasema alilia ile siku mpaka usiku ukafika. Anasema wanakula chakula kizuri kizuri sana. Na lile darasa ni safi na lina vitanda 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 vipo kabisa. Wasichana wanalala na hambanani. Yaani kuoga mnaoga na kuvaa mnavaa, lakini ndio hivyo sasa. Na anasema hamna njia ya kutokea, maana ni kisiwa tu kidogo. Na watu wamejenga, yani ni kisiwa kinaonekana ni mbali sana. Yani mbali na makazi ya watu, ni mbali vibaya mno. Na anasema kuna majengo ya maana. Basi anasema alikaa mle kama siku mbili huyo bosi hajaja, lakini kuna walinzi wa kutosha. Ni ile unajua mtu kajianzishia tuseme ni biashara yake, kwa hiyo amejizatiti, kuna manager, si kuna unajua kuna walinzi wanawalinda hao wasichana. Na anasema ukileta ujinga ujinga pale unauliwa. Kwa hiyo wanakaa kwa heshima, ni wasichana ambao hawawezi kufanya kitu chochote. Yaani huwezi kufanya kitu chochote. Sijui ujiokoe, labda ukijiokoa uende ukajitupe kwenye maji ufe. Hiyo ndo pona pona yako. Na kutoka kwenye ile ngome ni kazi ngumu sana. Basi dada anasema ile siku ya pili ilivyofika, bosi wa wale, yani huyo bosi mwenye hiyo eneo, anaonekana ni bosi mwenye hilo eneo. Anasema huyo bosi akaja, alivyokuja alikuja na mizigo. Alivyofika akaingia mle bwenini. Maana wasichana, yani anasema yani huyo bosi akifika, wasichana wote wanajipanga. Yule bosi anapita anaangalia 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 anaangalia. Basi anasema walikuja na mizigo huyo bosi. Alivyokuja na mizigo wenzake wote anasema walikuwa wamesimama, lakini yeye alikuwa amelala. Anasema walimwamsha lakini hakuamka. Huyu msichana anasema hakuamka kwa sababu anasema alikuwa amechoka sana, amefadhaika sana, na walimwambia wenzake kwamba bosi anakuja, na ukimwona bosi amekuja basi ujue kama kuna wateja wanakaribia kuja. Kwa hiyo akija anakuja kuandaa wasichana ili wale wateja wake wakija wakute mali safi. Si unaelewa eh? Kila mtu anapambana na biashara yake. Basi yule msichana anasema alilala tu. Yule bosi alivyofika wote wameamka, lakini yeye amelala. Yule bosi akawa anatembea anakagua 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 mpaka kitanda cha yule msichana. Anasema alipofika kwenye kile kitanda cha yule msichana, yule msichana anasema alikuwa amelala amejifunika shuka gubi gubi. Basi yule mkaka alivuta tu lile shuka. Alivyovuta lile shuka yule mdada anasema akawa ameendelea tu kulala. Akawa amesema kama wanataka kuniua waniue, mimi nimechoka. Japo anasema wale wasichana wenzake walikuwa wamemshawishi, amka bwana, usifanye hivyo, usitake tufe. Akasema hata kama ni tusipokufa hapa huko tunakopelekwa au watu hao unataka waje kutununua. Huyo msichana kitu kingine anasema kitu ambacho alikuwaga hajawahi kufanya na alimwahidi yule mpenzi wake kama hatafanya. Anasema kusoma kote kule hajawahi kukutana na mwanaume yoyote kimwili. Anasema utukutu wote ambao ashawahi kufanya lakini alikuwa hajawahi kukutana na mwanaume kimwili. So kama alikuwa hana mahusiano, alikuwa na yale mahusiano lakini alikuwa mahusiano yao yalikuwa hayafiki sehemu ya kwenda kufanya mapenzi. Anasema hilo alikuwa analikwepa sana. Alimwahidi yule mpenzi wake ya kwamba atamtunzia hiyo bikira. Sasa ndo akawa anajiuliza, jamani, na maana bikira yangu itakuja kutolewa na wanaume tu washenzi, wenda wazimu, wamechanganyikiwa. Yaani mimi niende nikabakwe na watu tu nitolewe bikira yangu. Basi anasema alikuwa anawaza sana. Yule bosi alivyofika akawa amemwamsha, amka amka. Yule dada anasema alilala pale pale. Yule bosi alimvuta akamtupa mpaka chini. Huyu dada anasema alisimama akawa analia sana, alilia sana, akawa anamuogopa. Lakini anasema alipokuja kumwangalia yule kijana ni kijana mdogo. Sasa mpaka akawa anajiuliza, jamani, ina maana huyu kijana ndo anafanya biashara mbaya ya kuuza wasichana. Basi yule msichana anasema aliamka, na anasema alivyoamka akawa amepelekwa mpaka kwa yule mstari, akamwambia naomba sana kiburi sikitaki hapa, na kama utaleta kiburi nitakuua hapo hapo. Yule msichana anasema alimwambia yule bosi, naomba tu uniue, naomba uniue nitoke.
Kwenye yani nitoke kwenye haya maisha, maana najisikia kuteseka sana. Yule dada anasema yule bosi alimwangalia tu, lakini akawa amemshiti hapo. Na anasema huyo bosi alikuwa amekuja na mizigo ni magauni. Anasema alikuwa ameleta magauni mengi tu, kila mtu anachagua saizi yake na yeye akawa amepewa saizi yake. Huyu msichana anasema alivutwa vutwa mpaka wanapoogea na yule na wasichana wenzake, akamwambia twende, acha tu kuwa na kisirani, usiwe na kiburi bwana, wewe tu utii, unataka wakuue hapa kabla hata unajua tunaweza tukatoka hapa, hata ukipelekwa huko ambako labda utanunuliwa, unaweza huko ukafanya vyovyote chochote kitu ukajikuta umetoroka ukawa umerudi kwenye nchi yako. Naomba sana usiwe na kiburi. Yani wakawa wamembembeleza sana, wamemuomba sana. Kwa hiyo yule msichana anasema alienda akaoga. Alipomaliza kuoga anasema walirudi mpaka chumba cha kuvaa nguo. Basi anasema wote walioga, wakajipodoa vizuri, wakavaa vizuri, wakapendeza. Anasema kweli jioni ilivyofika magari yakawa yamekuja mengi. Yaani maboti, boti zikawa zimekuja nyingi. Anasema boti kuja, yani ni watu wengi sana, kumbe wanakuja mahali pale kustarehe. Na anasema hiyo siku palikuwa pamechangamka sana. Ni sehemu ambayo yani ni ya starehe. Watu wanalalwa hovyo hovyo, yani hivyo. Lakini anasema watu walivyokuja, yani wale wateja walivyokuja, yeye na marafiki zake wale wanne walikuwa wameitwa sehemu fulani hivi, wakawa wameenda sehemu ya vinywaji, wakaambiwa nyie mkaeni hapa mtahudumia vinywaji. Kwa hiyo yule msichana anasema ilikuwa pona pona yake, maana wasichana wengine walikuwa wanabebwa tu wanaenda kulala huko. Lakini yeye pona pona yake na wale rafiki zake wakawa wanahudumia vinywaji. Kwa hiyo anasema walihudumia mpaka kwenye saa 8 saa 9 huko. Wakajikuta wameambiwa nendeni mkalale. Anasema walienda kulala, japo wengine walikuwepo kuwepo, wengine walioenda kulala, lakini wengine walikuwa wameenda sasa kufanyiwa hayo mavitendo ya ukatili. Yaani pale mnavutishwa madawa ya kulevya, mnalalwa hovyo. Yaani anasema pale ni sehemu mbaya ambayo hatakuja kusahau kwenye maisha yake. Maana anasema ni kitu ambacho hajawahi kuhisi kwenye maisha yake kama kitakuja kumtokea au atakuja kushuhudia vitu kama vile. Basi anasema alimshukuru Mungu ile siku ilipita, hajafanyiwa kitu chochote kibaya, yani japo alihudumiwa vinywaji. Unajua anasema kwenye kuhudumia vinywaji jamani, kuna watu wanakera. Anasema walevi wanakera jamani. Tena pale hamna sheria yoyote ambayo itamlinda mtu. Kwa hiyo anasema ni watu wanafanyiwa vitendo vya ukatili sana, ni vitendo vya ukatili sana, wanaingiliwa nyuma, yani kitu kama hicho.